Kwa Tanzania kwa kweli, kwanza tunashukuru kwamba katika serikali ya awamu ya sita inaongozwa na mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan, swala zima la uchumi umeendelea kuwa imara. Ndio maana utaona mashirika kama ya IMF, World Bank wameendelea kuisifia Tanzania kwa sababu tunafanya vizuri zaidi, na hata ukisoma kwenye taarifa zilizotolewa majuzi za credit rating kwa Moody's na Fitch, wote wameendelea kuonesha kwamba Tanzania tumesimamia swala la uchumi vizuri zaidi. Ndio maana pale kwenye swala kama la mfumuko wa bei utaona mfumuko wa bei wa Tanzania uko kwenye kiwango cha asilimia kama 3 mpaka 3.2 kwa kipindi cha almost miezi 6 sasa, na hii ni kwa sababu sisi tunavyosimamia swala la mfumuko wa bei sisi kama Benki Kuu siku zote tunakuwa tuna regulate kiwango cha fedha kinachoingia kwenye mzunguko ili kupata thamani ambayo unaweza ukaendelea kufanya ile miamala. Kwa hiyo ukiangalia swala la ujazi wa fedha kwenye uchumi kwa sasa unaendana sasa na shughuli za kiuchumi zilizoko kwenye mzunguko. Kwa hiyo utakuta namna tunavyosimamia kwa kweli tunasema tunazingatia misingi yote, na tunashukuru kwamba shughuli za kiuchumi zinazoendelea ukilinganisha na kiwango cha fedha tunachoendelea kupampu kwenye uchumi vinawiana, ndio maana hazijazidi sana zikaleta mfumuko wa bei. Na tangu tulipoingia kwenye mfumo huu sasa, ule mfumo tuliosema wa kutumia riba za mabenki, tumeona mafanikio yamekuwa mazuri kiasi kwamba tangu mwezi Januari mpaka sasa ukiangalia mfumuko wa bei umeendelea kuwa kwenye wigo wa around asilimia hiyo 3 mpaka 3.2, na hii asilimia 3 inawezesha shughuli za kiuchumi kuendelea kukua kwa kasi inayotakiwa. Kwa hiyo tuna matumaini kwamba lengo la ukuaji wa uchumi wa mwaka huu wa asilimia 5.4 utafikiwa vizuri.